Na dini zingine wamekufa nini? Moyo. Umemaliza hilo fungu la 4? Mnabagua, hamna kitu, wakafa moyo. Msife moyo.
Swadakta kabisa, tumeweza kubarikiwa katika sabato njema hii ya leo ambayo tumehudumiwa na mzee wa kanisa hili la Waadventista Sabato Bujaga, ndugu Gideon Kauta.
Wakafa moyo, mikutano imekuwa mingi, hatuna nauli. Sife moyo. Maneno wakafa moyo. Watu wamekufa moyo, badala ya safari, badala ya hatua mbele, wanarudi nyuma. Ya mgogoro hao. Mungu akaweka nyoka waliokuwa wanawauma hapa chini.
Zaidi sana amesi na ameendelea kusisitiza waumini kutokufa moyo, kuendelea kusonga mbele katika imani hata tunapopata au tunapopitia majaribu mbalimbali.
Historia inaonyesha kwamba wengine walikufa. Baada ya kufa, sikia vizuri, baada ya kufa, sikia, sikia, sikia. Hebu twende taratibu pamoja. Nung'unikia nani? Hivi wewe ni nani unanung'unika? Mungu ameweka kanisa lake hapa, alafu ati idai nini?
Zaidi sana ameendelea kusisitiza kuwa washiriki tunapaswa kumwomba Mungu katika kipindi hiki, lakini pia kumwomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika safari yetu ya imani.
Alafu ati bora umezaliwa mimi ni mtoto wa baba, unamtukana mama na baba tu au sasa. Ndio maana wewe huoi kwenu wala kuolewa kwenu.
Sina la ziada, langu jina naitwa Elias Boniface Chironge Chipala kutokea hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Bujaga, Mara Conference, mtaa wa Bwasi.
Ndio ananung'unika sasa kwa Musa, mbona mmetupandisha huku? Mtu anasema nitaishi huko. Sikia, Mungu anaona mambo yamezidi kuanzia Misri, anawatoa Musa na Haruni, anamwambia Musa, sasa nendeni mbele ya Farao.
Endelea kufuatilia vipindi hivi na mfululizo wa mahubiri haya kutokea hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Bujaga.
Haya, najua ataleta ushenzi wake chini. Musa anataka kukimbia, anaona nyoka. Kamata, anampa fimbo, tembea. Farao na kumbe vizuri Biblia maelekezo yake na roho ya unabii. Hawa wana wa Israeli. Umesoma fungu la 5? Soma la 6. Ehe.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Ehe. Ndiyo. Unaona aliyetuma ni nani? Wakauma wakafanyaje? Umemaliza fungu hilo? Wanauma. Sasa wameanza kujua Mungu ni nani. Soma fungu la 7.
Watu wakamwendea Musa wakasema,
Wamegundua kosa sasa, wanakwenda kwa Musa. Ehe.
tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Ndio, tumefanya dhambi. Washiriki wakati fulani wana awaji moja kwa moja, wanatumia mtu mwingine. Wakasema dhambi zao. Alafu
Utuombee kwa Bwana.
unaona au mzinzi, wanaomba kanisa lako, washiriki wako, hata waliorudi nyuma warejeze. Kazi ya Musa, kazi ya wachungaji, wazee wa makanisa na viongozi mbalimbali katika nyadhifa, hata ninyi waimbaji mnaombea Kongo asiende mbele. Musa anaomba, na anapoomba kinatokea nini? Ulipogundua kosa, uone
Bwana akamwambia Musa,
Bwana amwambiaje Musa? Sikia, akiona tu hivi amepona.
nifanyie nyoka
Lakini kuna wengine walikuwa wanakataa, wanakufa, wanakataa, wanakufa. Baba wewe unabii, narudia, mama, kaka, dada, wanakamata mtu kabisa haoni. Yaani wengine wanakamata hivyo na juu wanakodoa macho, akiangalia tu ile nyoka. Yeye anasema wanaambiwa shari tusiangalie wapi? Kwani hakuna aliyeangalia? Anawakilisha wakorofi wasiotaka maneno ya Mungu. Ingia wengine na wanyama, wengine wakakataa. Hao waliokataa wanawakilisha familia ambazo zinakataa. 14 na 15. Huo ni wito wa Yesu. Yohana 3 fungu la 14 na 15.
na kama vile
Maisha yako na yangu, mwana wa Adamu hana budi ainuliwe.
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Anayeamini au mchika batiwa wike genda wiki. Natangaza. Kama una ngoko ya misamba genda wiki. Mawasiliano ya katika. Tunajifunza kuhama duniani. Tunajifunza mwelekeo wa maneno ya Mungu. Ukweli ukweli. Nguvu zangu. Tunapata matumaini na kushinda kupitia tu.
Basi sote tukubali kusimama na wimbo namba 110.